Naam, karibu tena mtazamaji, huku tukiendelea kuzungumza tu hapa pembeni na kipindi chetu ama mada ambayo tumeiweka mbele yenu ni kwamba tunafahamishwa kwamba mjini Kakamega katika barabara ya Malaba kuelekea Kakamega, nasikia kuna waandamanaji ambao wamefunga barabara kwa hivi sasa, wakiwa ni miongoni mwa wale ambao wanazua tetesi wakishinikiza mbunge wa eneo lile kutoidhinisha mswada wa fedha mwaka 2024 itakaposomwa mara ya tatu hapo kesho, siku ya Jumanne. Ni baadhi tu ya mbunge wa sehemu ile anafahamika kama Malala Injendi, picha yake ikiwa imebebwa, na naarifiwa ni miongoni mwa wale ambao walipiga kura ya ndio kuidhinisha mswada huo wa fedha. Baadhi ya wananchi wakiwa wamefika katika baadhi ya barabara kaunti ya Kakamega. Na pia katika eneo bunge la Nyali tunarejea, waandamanaji wakiwa wameendelea kukusanyika nje ya afisi ya eneo bunge la Nyali, ambapo mbunge wa sehemu ile ni Mohamed Ali maarufu Mohaji Chopevu, wakiwa ni wenye kutoa kauli zao. Mohamed Ali ni miongoni mwa baadhi ya wabunge ambao hawakushiriki kura ya Alhamisi, lakini hawa wanashinikiza kwamba asiwe miongoni mwa wabunge ambao watakuwa bungeni hapo kesho kusikiza kusomwa kwa mswada huo mara ya tatu na hatimaye kuidhinishwa. Ndio masuala ambayo wamekusanyika kuweza kuzungumzia. Daniel, kuna baadhi ya viongozi ambao wamewabeza ama wamewakejeli, na nafikiri umeweza kusikia sauti zao wakiwachukulia kwanza kama watu ambao hamjasoma ama bado ni watoto na kwamba hamjui chochote kinachoendelea kuhusiana na masuala ya fedha. Nataka usikize sauti za baadhi ya viongozi hao alafu unipe majibu yako, maanake nitafuliza na swali lingine.
Demonstrating for a lie. Ungekaa chini uperuzi hiyo finance bill. Ungekaa chini uangalie hizo vitu watu wanakuambia you demonstrate about, then you realizing you're demonstrating for a lie.
Even some of the photos that we were seeing out of the streets, I can tell you as a graphic editor that they do not belong to this country. Photos were being taken off the internet and being edited and posed as Generation Z.
Wale wengi unaona wakiandamana Nairobi wameshika simu ya iPhone, wanajiita Gen Z, wanafika kwa maandamano na Uber, wanatoka maandamano wanaingia KFC kukula kuku na minofu. Hawajui kukosa stima ni kitu gani.
Daniel, hiyo ni Alhamisi na Ijumaa. Sasa nataka usikize kauli zao hapo jana.
We are very happy that the young generation, Generation Z, Gen Z as we call them, are now very conscious of the affairs of their state and their country, and they are taking charge. And I want to congratulate them and thank them for taking charge. I thank them because they have transcended our ethnic boundaries and are coming together around issues that touch on their lives.
They are calling for accountability also kwa sisi public servants, kwa vile tunatumia pesa za mali ya umma. Hapo lazima tujikaze. Na ni kweli vile wanatukosoa, wanasema hatutaki kusikia hii, hatutaki kuona hii, mtu akiiba ashikwe afungwe mara moja.
Na hata niliongea na rais nikamwambia hawa vijana lazima uwasikize. Tukienda kupanga finance bill ya next year, hata before hapo lazima tukae na wao, watuambie changamoto yao ni gani, wanataka ikae namna gani, tutapekua pekua mpaka tukubaliana na wao.
Na huku tukiendelea kutafuta majibu, wacha pia tuweke masuala ambayo alizua David Ndii, mshauri wa kiuchumi wa Rais William Ruto. Mara ya kwanza jinsi alivyowataja vijana, nafikiri mliweza kuisoma, maanake wengi wenu mlitoa kauli zenu, akisema kwamba baadhi yenu ni watoto wa matajiri wasiofahamu chochote, na kwamba baadhi ya wale wanaoandamana wazazi wao walishiriki ufisadi miaka ya nyuma na kuipatia taifa hili hali ya ufukara inayoshuhudiwa kwa sasa. Nafikiri unaweza kuona. Kwanza kabisa, Daniel, wale waliozungumza baadhi yao ni sawa na wazazi wenu. Wamesomesha watoto wao katika vyuo vikuu, wamesaidia wengine kupata kazi na kadhalika. Unasemaje kuhusiana na wazazi kama wale kusema kwanza kwamba hamjasoma, hamjui chochote, na ili hali Mumelipiwa school fees, mmepelekwa mpaka vyuo vikuu. Inakupa dhana gani kwamba wakati wale viongozi wanapozungumza wanajisahau kwamba wao pia ni wazazi? Anaposema kwamba hata kama mko vyuo vikuu mnaandamana, lakini hamjui kitu, hamjasoma, hamjielewi. Nipe hisia zako.
Kwanza Nimrod, ningependa kukukosoa.
Naam.
Hawa wanasiasa sio sawa na wazazi wetu and they will never be the same. The only thing that
Nimesema hivyo kwa sababu gani? Kwa kuwa pia wao ni wazazi na wengi wao wanasema kwamba pia wao wako na watoto umri wenu.
kwa wazazi
Sasa ndio nikatumia mithili ile, sio kwamba nimesema ni wazazi wenu.
kabisa. Kabisa. Wako sawa. Kweli kweli, kwa sababu venye wanafikiria na venye mama yangu anafikiria. As we speak, my mother yesterday when South B, wakati Shada alikuwa na kuwa abducted, South B imechomwa. My mother is homeless right now as we speak. We were there demonstrating up to around midnight. A private developer alikuja hapo anataka kuchukua hiyo shamba, anasema ni yake. Now we were born in Mukuru. Tumegrow huko mpaka saa hii. Alafu mtu anakuja usiku anataka kutubomolea. We were fighting the whole night yesterday. That's why they walikuwa wanatuconfuse wakichukua Shada la enzi huko sana sana sisi tukiwa huko. But anyway, let's go to the clips zenye umetuma. I like you wenye producer atutumie clip ya Alfred Mutua akiongelea sometime I think last year or the other year, akisema vijana wenzenu kama sijui wenye wako wapi wanaendesha magari.
Naam, naam, naam. Naam. Nafikiri wakati huo ilikuwa wakati wa kampeni kabla hajajiunga na Kenya Kwanza.
Yeah, exactly. Yeah, wenzenu wanaendesha magari.
Naam.
So saa hii ndio anakuja anatuona sisi ni wajinga. First I want to thank Lilian Ng'ang'a. At least I stand with her na anajua Kenya alifanya na nashukuru sana. La pili, I will want to talk about Kiarie. Kiarie anatweet eti hizo picha ni za sijui photoshoot, sijui Photoshop, sijui nini nini. Kesho I'm inviting him to CBD. Akuje GPO, akuje Kenyatta Avenue, akuje Haile Selassie, akuje atuonyeshe hizo picha so that tupige picha naye za live hapo ndio kwamba aone we are not doing that. What are we saying? Hao watu sasa wameanza kujifanya eti wanaanza kutuunga. Bwana, sisi si wajinga. Last week I said three things. Gen Z, number one, we have three things. Number one, we are very idle because we don't have work. Number two, we are very wise. Tumesoma. Tumesoma. Number three, we are energetic. We have the energy. Today for the first time ndio nimetoka kwa nyumba since Thursday. Thursday nilikuwa pale, nilikuwa nimevaa vest yangu mzuri hapo, Lakers yangu mzuri, nimetulia. Askari wakakuja wakasema mimi ni Ian Njoroge. Mimi nimeanza kufuata what Ian Njoroge did. Who is Ian Njoroge? Ian Njoroge is a comrade mwenye tunasoma naye pale shuleni, but because ameona time hana class, wacha enda afanye Uber angalau apate kitu. Alafu huyu ndio mtu unataka kumshika atoe 10,000. 10,000, he needs 2 months to raise that amount. That's why alikuwa agitated, akaenda kummassage, hakuenda kumpiga. Nikimalizia, alienda tu kummassage pale kidogo. Now we are very peaceful. That's why we are coming even tomorrow. That is what many, as we speak right now, ask your people, Kiambu Technical Institute of Technical College pale Kiambu Road. Right now, wanafunzi wametoka kwa class. Juzi waliongeza school fees 3 times. Saa hii Ministry of Education wanatuletea sijui, oh, sijui mwenye anateseka, mwenye anateseka kidogo, mwenye anateseka zaidi. What is that? That doesn't make sense. They are using that wapeleke watoto wao shule wasome na sisi tuendelee kuteseka, and we are not going to allow that.
Naam. Redempta, maoni yako na nakupa nafasi uzungumze kwa lugha ya Kiswahili, kwa lugha ya Kiingereza ili ujieleze vizuri. Viongozi hapo awali, nafikiri Alhamisi na Ijumaa, walitumia muda mrefu sana kuwakejeli, kutumia mitandao katika mazungumzo yao, lakini jana siku ya Jumapili kwa sauti moja wakawa ni wenye kwanza wanawapongeza, pili wanawashukuru kwa kujitokeza kwa ujasiri, tatu wanawaalika katika mazungumzo. Hizo hisia zinawachanganya ama ni wao wamechanganyikiwa ama wanajaribu kuwakanganya?
Ni wao wanajichanganya kwa sababu sisi tuko na stand yetu, tunajua kwamba the main thing ni ati tuna reject the finance bill, au wanajaribu kuingiliana na maandamano yetu, kujaribu kuingia on our side ndio wajaribu kuwa na amendment, lakini tunasema tutaki amendment, tunataka to reject because now the next
Je, unahisi kwamba pengine ni njia ya kuweka katika hali ya kusambaratika, kwamba ndio tunawapa nafasi ya kutufahamu kwamba tumeelewa shida zenu, lakini mtupe nafasi tuweze kuzungumza, tuwalete kwenye meza?
na
Je, unahisi ni njia ya kuwasambaratisha katika msukumo huu ambao mko nao?
ndio kabisa wanajaribu kutuweka kwenye meza ili watupe maswada yao tusikize, again wapitishe the finance bill, but hatutaki kuamend. So the main thing ni kureject because now the main kulingana na katiba ya 2010 article 43, kila mwananchi ako na haki zake, haki for food, clean water, health, housing and everything. So tunataka wa breathe life into the constitution. So constitution iliandikwa kitambo, so hadi saa hizi tunapigania bado maswala ya chakula, maswala ya maji. So hiyo ndo maswala tunataka waingilie, wanawaangalia.
Esther, je, kauli yako?
In my opinion, Mi naona kitambo, during enzi za kitambo, they used tribalism to separate us. Imefika mahali watu wameanza kusahau kidogo. Ikafika 2022, they used the dynasty versus hustler thing to make us fight between the rich and the poor. Right now wanataka kuleta divide ya different social media platforms. Wanataka kusema there are hooligans who are in TikTok and then there are the wise people who are in Twitter to divide people and make people clash. But as we have said, Gen Z.
Wanaposema baadhi yenu mnaenda maandamano na Uber, halafu mnaingia sehemu zingine kwenda kula na mnatumia iPhone, ni masuala ambayo yana mashiko ama hayana mashiko?
Hiyo ni jambo wacha niseme very stupid, because as a national leader, why are you irritated because I can afford to take Chicken Inn at 300 shillings? Why are you irritated that I can pay Bolt? Why are you irritated that I can afford a smartphone? Ni kumaanisha they have already placed us at a particular class that young people, this is where you belong and this is where you want you to be. This is the cocoon that you have been enclosed. The moment tunaenda kupenya hivi kidogo, they get very agitated, very irritated. Na unaona saizi they are changing the language simply because at first that is the side that favored them with being in government and getting the resources and being in good terms with the president. But sasa they are realizing that even the president is starting to listen or to come to terms with what is happening. So they also want to shift. And it will be very, very, very painful for everyone on the street who is demonstrating to listen to what they are saying last minute and forget everything they have been doing. So tunasikiza wale wamekuwa wakiongea vibaya from day one. We are watching. And the good thing is that right now tuko na internet. The internet never forgets. Tuta pull these clips every day, every day and remind the people that these are the same, same people wenye walikuwa wanatufinya. So even if they try to come and change the conversation last minute, we know the real characters who they are. We will not accept to be divided by whatever. Sasa wanasema Gen Z wanajiona kuliko Generation X, kuliko sasa wanaona ni bright kuliko wazazi wetu. But no, we are not trying to prove that we are smarter than the rest. We are just on the front line spearheading what the whole country should be going. Nasema Generation X wako na sisi, wazazi wetu wako na sisi. In fact, sisi tukikuja kwa streets ni wazazi wetu wako nyumbani wanatuombea. Generation X ndo wanatusaidia, wanatuambia hapa na hapa kulienda hivi. They're the ones educating us about history, what happened kitambo. So this is not about Gen Zs trying to prove how smart they are or how brilliant they are. It's about spearheading a war that is there for the benefit of the whole country. So kila mtu tunamwalika akuje nyuma yetu, wazazi wetu, Gen X and all generations, because this is a cause for all of us.
Asante Esther. Wilmark, maandamano ambayo tumezoea ya muda mrefu hapa nchini yamekuwa ni maandamano kwanza ya kupinga uchaguzi, na tunafahamu ni maandamano ya aina gani huwa yanatokea na mwanzo saa nyingine yanahusishwa na masuala ya kikabila, lakini pili yanahusishwa na wizi wa kura ama kutoridhishwa kwa kiongozi, na hivyo basi yanakuwa ni maandamano yenye machafuzi, uharibifu wa mali, maafa na kadhalika. Kitu gani ambacho kiliwafanya muwe tofauti katika maandamano yenu kama vijana, ya kwamba msijihusishe kabisa na rabsha ama ghasia? Pili, inawashangaza ama iliwashangaza siku ya Alhamisi na hata Jumanne nafikiri mlipoanza, kwamba hata kuna watu ambao wamewazidi umri, wafanyi biashara na wengine ambao waliwasaidia kwa njia moja au nyingine. Kuna wale waliowafungulia sehemu za kujificha. Kuna kinyume na masaa mengine watu hufunga maduka na kuzuia kila mtu, lakini kuna maduka nasikia wengine mliruhusiwa kuingia ndani, wengine mkapewa maji, wengine mkapewa hata matibabu. Je, inawashangaza kwamba kuna watu pia wamejitokeza, hawako pamoja na nyinyi kwenye maandamano, lakini wanataka kuwasaidia kwa njia moja au nyingine?
Asante sana. I would like to say this. We are literate and we have value, we have capacity. We people who have gone through systems, we people who have learned to do things in professional ways, and we are people who knows what we want. That's why sisi hatutatoka kwa maandamano tuende kurusha mawe, because okay, if you are destroying something, that one is not you building, you are not building anything then. That's why we are so peaceful, because one, unajua hii maandamano ya elections nini iko na hisia mingi, Hata wengine hawajui wanaandamana kwa nini, maybe hata mwingine hakupiga kura lakini anarusha mawe. That's why we as Gen Zs, as literate people, very sober people, people who are driven by purpose and substance. Ndio maana unaona our demonstration are so peaceful because we want to be heard and we want to make sure what is, with the future of this country. And that's why for the longest time you didn't see us maybe on the streets, right? But now, from our own hearts and from our own conscience, tumekuja kwa streets, right? And you can see when you umesema wengine wanatupea treatment, some people were giving us water from the buildings, wanarusha maji, even the restaurants wanatuambia leteni chupa tuwekee maji because they are suffering. I'm telling you for a fact, even these policemen who fighting us and using excessive power, they're also suffering. They have kids like us. They have kids who graduated and they don't have work, right? They have parents, kama hii Land Act venye inakuwa amended, right? You will be, kama wewe umecommercialize your land, you will be paying a tax, right? Hiyo kitu inawa affect. They have brothers at home. Mwenye amejenga kaploti hapo analipishanga thao moja, kumwambia atakuwa analipa an annual fee kila mwaka, this is finishing them because some of these people waliachiwa hizo hata hizo mashamba na their parents. So what I mean is the entire world can see what we're fighting for. And they know the youths have value and capacity. And I'm so actually ni vile hujanipea wakati, lakini wacha ni mention kitu kuhusu I felt so bad when I saw Ichung'wah and the rest saying that we come in town with Ubers and we eat at KFC using iPhones.
No.
I don't even understand how my dad would feel bad because of me owning an iPhone and driving on an Uber to town. They want us to walk. They want us to be slaves. I don't even understand why leaders in this country ni kama wanatucolonize wao wenyewe, because a leader who we voted for, personally I voted, a leader who we voted for coming out and saying ati hawa Gen Z hata waelewi, wanatumia iPhone, wanakula KFC, anataka tukule takataka. You know, I'm so, and let me tell you one thing.
Unajua hawa wanasiasa wakienda kampeni wanatumia magari na si gari moja, wanatumia magari mengi na msafara, lakini wanataka nyinyi mtembee kutoka nyumbani mpaka jijini ili pengine mchoke alafu mrudi nyumbani.
Alafu it's so ironical, jana nasikia wakisema ati now we know you have come to your conscience and you are reading from the front. Let me tell you, I'll echo what President Ruto said during the campaigns. You can fool some people all the time, but you cannot fool all people all the time.
Asante.
And it's the high time they know, right? In this country, we don't need to borrow money. We need to borrow brains, because some of them, without their conscience.
Naam. Naam. Asante sana.
We are in grief and very much pain. Na hatutasimama. Na sisi hatutaki watuite kwa meza.
Nitakupa nafasi.
Reject.
Naam, nitakupa nafasi utueleze mengi zaidi hasa kuhusiana pia na mipangilio ya shughuli zitakazokuwa hapo kesho. Lakini Mnene, hisia zako, maanake nataka tumalize kuzungumzia maandamano alafu tuzungumzie mswada wenyewe na athari za uchumi tangu serikali hii ya Kenya Kwanza ingie. Kuna yapi ambao wamefanya pengine mnahisi yamekuwa na manufaa au mengine yapi ambao mnahisi kwamba hayana manufaa? Lakini tuzungumzie utumiaji wa nguvu za kimabavu miongoni mwa polisi, kwanza katika kukabiliana na nyinyi ambao ni waandamanaji, na pili katika hivi visa ambavyo tunavyoona hivi sasa ambapo watu wanakamatwa kiholela na watu wasiojulikana. Nikikumbuka vizuri, Rais William Ruto akichukua kiapo alipoapishwa katika uwanja wa Kasarani, alisema dhulma zilizotokea wakati wa utawala uliopita, watu wakifurushwa, wengine miili yao ikipatikana katika mto Yala, ni maswala na kidnappings, ni masuala ambayo hayatafanyika katika utawala wake. Inashangaza sasa, je, pia tukizungumza naye katika ikulu ya Nairobi akitoa ahadi wakati akimsuta George Kinoti wakati huo akiwa ndio mkurugenzi wa DCI, akisema yale madhila yaliyotokea kwa wananchi wakati huo, kuuawa, extrajudicial killings na kadhalika, hayatatokea katika utawala wake. Inakushangaza kwamba yanatokea kwa sasa hivi?
Asante sana Nimrod, na ningependa sana kujibu swali lako sana sana kuhusu hisia na tena kuhusu polisi. Sasa kuna huyu jamaa huyu MP Kikuyu Honorable Kimani Ichung'wah ambaye nilimuona akifanya hivi Mr iPhone, sasa hizi tunamuita Mr iPhone, anasema ati watoto wako na iPhone. You know, these guys, they thrive on chaos.
We saw last year that these guys went out to Uhuru Kenyatta's farm. They advertised it on X, saying, "Broti Maguta Maguta," which in Kikuyu means like very nice plots and piece of land. So they sent goons to go and do something. So when he's saying he's doing that and saying that these kids have iPhones, he's communicating something to some people. So it's like they are trying, figuratively, they are trying to get goons to come and infiltrate the peaceful protest, because actually the whole country knows we are loved. Everyone is loving our cause. We are young and all that. I'm not very young, but there's even the younger ones, the Gen Z, because me, I'm a millennial. And what can I decipher from this? Okay, it is like very easy. They want to bring in the goons. But now they are forgetting that in the Finance Bill 2023, they brought in the housing levy that was 3% on the employee and 3% on the employer. They brought like the 10% on the, what do you call this, the funds, like he's talking about. And then they brought in like 15% also on the digital creators. Huh? So now look at it this way. They started building these houses and they are taking us for a fool, saying about iPhones. What did they do, these people? There was the flooding. Recently, there was floodings. You know, I like to argue on a point like, and bring the people around Kenya to see what is happening. At your doorstep, there was flooding, wherever you are in Kenya. Mostly even in the deserts, wherever it is semi-arid, we would see all this, Nimrod. You are reporting on it. Every TV station was, every radio station was, everyone knew. And everyone on the ground, they understand that they had that catastrophe. Beyond that catastrophe, they came onto the riparian lands in Nairobi and they demolished these buildings that these people have been occupying for 4 generations, like since independence.
Na unazungumzia informal sector.
Yes, that's what I'm talking about, like the riparian lands. It is informal. They didn't do all the informals, but they did the informals on the riparian. I promise you, and every Kenyan knows, in their town, wherever there is a building project, we paid with our cold hard-earned cash in terms of like what you'd call these taxes. And I promise you, most of the houses, they are complete. Why not then move these people, because it is our taxes, into those buildings, like peleka wale pale hivyo. So by the time Mr. iPhone is like trying to tell us to, it's trying to get the goons to attack, hawa watu angetoa goons wakuja walipwe, si mtu ako na iPhone, ni yule mtu.
Nafikiri kwa bahati mbaya hizo nyumba bado hazijaanza kujengwa katika serikali hii. Kuna zile ambazo zilikuwa zimeanza kujengwa wakati wa serikali iliyotangulia na zile zilikuwa ni baadhi ambazo zimeweza kununuliwa sasa hivi na aidha watu ambao wanafanya kazi katika sekta ya umma ama serikalini.
Nimrod, asante sana kunikumbusha hivyo na kukumbusha Wakenya hivyo ya kwamba kuna hata zingine lakini hawajauza zote. Kwa hivyo that means if they were to be affordable and for the Kenyan, na serikali si ilikuwa ya mama mboga, si ilikuwa ya mtu wa boda. See, these are the people who are affected. Why don't they first of all resettle these people and then tell us hiyo kodi ingine over the next years tutawajengea ze? So this one who is affected first. Kwa hivyo hata ukienda kuita goon, hawezi toka huyo goon anataka kuita. He's with us because we are loved people. Unasikia tunapewa maji, tuna wipe emotions all over the country now. It's happening all over the country. They cannot say that we were paid.
Nipe majibu yako kuhusiana na swali nimeuliza kuhusiana na mwanzo kuuawa kwa Rex na baadhi ya vijana nafikiri wengine wawili. Kisumu pia kulitokea mauaji, na pili kushikwa kwa baadhi ya wale ambao wanashiriki ama kushinikiza maandamano haya.
Asante sana Nimrod, na hiyo nitajibu vizuri sana, ambapo nitasema hivi. In the police force kuna wale wabaya. There's the bad potatoes in the bag, but they are the good ones. Like for example, all over the country, there's places where there is a lot of excessive force, and there's places where there's like peaceful demonstration, the police are like they are on guard. So there's these units of police officers that are maybe affiliated to their relatives, they are like politicians. So these ones are ruthless. Then we have to consider that mental health in Kenya is a challenge. We saw a policeman, an OCS, like shooting a judge or a magistrate. Why? It is mental health. We have seen them killing each other also. So I like to urge Kenyans, and like in Nanyuki, and that is what I want everyone else to, every other Gen Z, millennials, even the Gen X is like joining us. It used to be like Manjege mapolisi wakwende. Right now, that is not the tune. The tune right now, do not provoke them. It should be my women rep, my MP, my senator, wakwende.
That should be our anthem.
Ndio kauli ya sasa.
Like on the people who are being lost and like the one who's dead, I would like also, my heart goes to them.
Naam.
And I would like the police also to apologize, because at the end of the day, we are civilians. We cannot like fight with them, and we are not even fighting. It's not a fight, because these are our parents.
Naam.
So what we are trying to do is like incorporate them, like their mind. We want to get into their heads to make them understand what we are doing right now.
Sawa. Nashukuru kwa mawazo yako. Daniel, nitakuja kwako maanake nataka unieleze, kuna baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakisema kwamba kuna watu wanawafadhili, kuna wengine hata wametaja Russia katika mazungumzo yao. Nataka utupatie ufafanuzi, kitu gani ambacho kinawapa msukumo? Je, kuna wafadhili wanaowafadhili ama ni kina nani? Mtazamaji, naarifiwa twende mapumzikoni. Tutakaporejea Enoch Musi atakuwa anaungana nasi na hisia kutoka kwa wananchi katika kaunti ya Machakos, halafu tuendelee na mazungumzo hapa studioni.